Ni siku nyingine hii Bwana ametenda. Ninakukaribisha sana sana katika TV yetu ya RUMafrica Online TV. Siku ya leo niko na mtumishi wa Mungu Prophet Richard na Nabii Angel Richard ambaye ni mke wake. Siku ya leo anataka watuzungumzie mambo mengi kuhusiana na kitu ambacho amekiandaa Dodoma kwa wakazi wa Dodoma na mikoa ya karibu. Mtaweza kusikia kitu gani ambacho Nabii Richard ameweza kuandalia pamoja na mke wake. Kumbuka hawa ni watumishi wa Mungu wanaofanya kazi ya Mungu nchini Tanzania na pia Marekani. Kwa siku ya leo tunaweza kuwasikia mambo mengi kuhusiana na kitu ambacho wamekutuandalia sisi wa Tanzania baada ya kutoka Marekani na kufanya kazi ya Mungu nchini Tanzania. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Karibu sana Prophet Richard na Nabii Angel.
Naitwa Prophet Richard Godwin kutoka Jehovah Mercy Ministries of Tanzania.
Labda tungependa kujua ni kitu gani ambacho kiko mbele yenu, ni kitu gani ambacho mmetuandalia kiko mbele yenu, labda tungependa kujua Prophet Richard.
Tutakuwa na semina kubwa sana ya wanawake itakayofanyika pale Jehovah Mercy Ministries Swaswa Dodoma, ambayo itaanza tarehe 25, 26 na 27.
Labda ningependa kujua Prophet Richard, utakuwepo siku hiyo? Karibu sana, labda wajuze watu waweze kujua, je, utakuwepo au hautakuwepo?
Na mimi Prophet Richard nitahudumu kwenye hiyo semina pamoja na mke wangu mama Prophetess Angel. Tutafanya pamoja huduma hiyo ya wanawake. Itakuwa ni huduma kubwa sana ambayo haijawahi kutokea kwa wanawake wa Dodoma.
Labda tungependa kujua lengo kubwa la hii semina kwa wakazi wa Dodoma na mikoa ya jirani, lengo lake kubwa ni nini, Prophet?
Lengo kubwa la semina ni kufungua hasa wanawake ambao wamefungwa. Unajua wanawake wamebeba mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo tunaiandaa hii semina purposely kwa ajili ya kuwafungua wanawake ambao wamefungwa, wanawake ambao wamebeba mzigo mkubwa sana kwenye mioyo yao, ili waweze kuwekwa huru. Na ukimfungua mwanamke, kwa kweli jamii inakuwa imefunguliwa, kwa sababu mama ndio mwenye mzigo mkubwa katika jamii.
Nadhani umeshamsikia nabii alivyoweza kuelezea mambo mengi kuhusiana na hii semina ambayo itafanyika Dodoma. Labda ningependa kumkaribisha Nabii Angel aweze kutuelezea kuhusiana na semina hii ambayo inafanyika Dodoma kwa wakazi wa Dodoma, kuponya mioyo ya wanawake. Labda kuna mambo mengi utaweza kujua kwa sababu huyu ndo nadhani ndiye atakuwa mhusika mkubwa wa hii semina. Karibu sana Nabii Angel Richard.
Semina hii inakusudia kuponya moyo wa mwanamke kwa sababu wanawake wengi sana wamekuwa wakiteseka kwa sababu ya mioyo yao imekuwa ikibeba uchungu sana, imekuwa ikibeba maumivu makali sana ambayo yanapelekea moyo wao kupata madhara ya moyo. Yaani matatizo walionayo yanawafanya wafikie mahali wapate magonjwa ya moyo kwa sababu wanaweka sana maumivu moyoni, wanaweka sana uchungu moyoni ambao unapelekea kuumiza mioyo yao.
Watu wangependa kujua kwa nini mmeamua kuifanya hii semina Dodoma.
Unajua kitu ambacho kimefanya tukafanya semina hii ni sisi ni wahubiri, sisi ni wahudumu na tunakutana na wanawake wengi sana. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vimetufanya tukamwomba Mungu atusimamie kwenye kuifanya semina hii ni kutokana na maumivu ya wanawake wengi ambao tunakutana naye. 90% ya matatizo ya wanawake ambao tumekuwa tunakutana nayo yanatokana na mateso. Yaani kila mwanamke akija kwako ana tatizo, ukiliangalia chimbuko la tatizo lake ni mateso, maumivu. Amekuwa anaumizwa, amekuwa anapata shida kwenye moyo wake.
Amen.
Kwa hiki ndio kikafanya tuiandae semina hiyo inayokwenda kwa jina la kuuponya moyo wa mwanamke.
Kuna watu ambao wana mioyo migumu, kuna watu ambao wanapenda kufuatilia vitu kama hivi kibiblia, Wataanza kujiuliza haya maono wameyapata wapi, haya maono labda yako sehemu gani katika Biblia. Labda Nabii Angel uweze kutuelezea yako wapi kwenye Biblia, mstari gani kwenye Biblia ambao unaelezea masuala kama hayo. Karibu sana Nabii Angel.
Ukiangalia katika Mithali 4:23, Biblia inasema kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa maana ndipo zitokako chemchemi za uzima wa milele.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunazungumzia namna ya kulinda moyo wa mwanamke Kwa sababu mwanamke ni kila kitu katika jamii. Mwanamke ni nguzo kubwa na mhimili mkubwa sana kwenye familia nyingi sana.
Yeah.
Sasa moyo wa mwanamke ukiumia, that means yule mwanamke tena ile nguzo ya familia au muhimili wa familia unakuwa umepata shida. Kwa hiyo familia nyingi zinakuwa zinapata matatizo. Kwa hiyo Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Yeah.
Labda watu wangependa kujua mlivyokuwa nchini Marekani, mmeshawahi kufanya kitu kama hiki ambacho mnakifanya nchini Tanzania, na mmeshafanya Dar es Salaam tumeona, na nadhani sasa ndo tunaenda Dodoma na tutaenda mikoa mingine. Je, mmeshawahi kufanya Marekani kitu kama hiki?
Yeah, ni kweli tumekuwa tuna hudumu Marekani na tumekuwa tuna kanisa Marekani na ni kanisa kubwa tu liko pale Marekani. Kwa Marekani hatujafanya semina kama hii. Tumekuja kufanya Tanzania kwa sababu wengi ambao tumeona wamekumbwa na madhara ya moyo na maumivu makali wako Tanzania. Kwa hiyo tumerudi kutoka Marekani purposely kwa ajili ya kuja kuwahudumia wanawake ambao tumeona wana maumivu makubwa kiasi hiki.
Labda baada ya Tanzania, what next? Karibu sana.
Lakini tukimaliza semina hii hapa Tanzania, tutaifanya Burundi pia, na tukitoka Burundi tutaenda moja kwa moja Marekani kwa ajili ya kuifanya hiyo huduma nchini Marekani pia.
Amen.
Ni feedback gani ambayo mmeipata baada ya kufanya semina ya wanawake jijini Dar es Salaam?
Mnamo tarehe 14, 15 na 16 mwezi wa 7 tumefanya semina kubwa sana hapa Dar es Salaam, Mbezi Beach Goigi, na semina ile ilikuwa na impact kubwa sana. Watu wengi sana, wanawake wengi walifunguliwa na wengi waliponywa mioyo yao, na kuna baadhi ya clips ambazo tulirecord ambazo pia zinaonyesha namna gani watu walikuwa wakisumbuliwa sana na mioyo, na prophecies zilitoka siku hiyo na wengi walifunguliwa na kuponywa mioyo yao.
Yeah.
Yes.
Kuna watu ambao watakuwa wanajiuliza sasa, mimi nitafikaje? Sipajui hapo patakapofanyikia hii semina, labda mimi nitafikaje? Wanajiuliza maswali. Hebu tueleze Prophet, ni jinsi gani ya kuweza kufika katika eneo hili la tukio ili watu waweze kufika mahali pale, kwa sababu kuna watu wengi sana wanatamani kufika, kuna watu wengi wana njaa, kuna watu wengi wanapitia changamoto mbalimbali, lakini kwa kupitia hii semina wanaenda kuokolewa. Lakini naamini kwa kupitia hii semina kila kitu kitaenda kuwa sawa kwa upande wa wanawake. Je, watafikaje katika eneo la tukio?
Kwa wote ambao wako Dodoma ambao wanatamani kufika kwenye hiyo semina ya kuponya moyo wa mwanamke, kanisa letu liko Swaswa. Unapanda daladala kutokea stendi kuu ya mabasi Jamatini, unakuja moja kwa moja mpaka Swaswa Kona. Ukishuka hapo Swaswa Kona utakutana na bango kubwa linaelekeza mahali ambako kanisa liliko. Kwa hiyo utafanikiwa kufika na utahudumiwa sana. Ni semina special kwa ajili ya wanawake. Wanaume wanaruhusiwa kuja kuona nini wake zao wanafundishwa na kufunguliwa pia. Itamsaidia na mwanaume kujua namna ambavyo anaweza katunza moyo wa mke wake.
Amen.
Tunawakaribisheni sana. May God bless you so much. Amen.
Nadhani mmeweza kuwasikia watumishi wa Mungu wameeleza mengi mengi kuhusiana na semina itakayofanyika Dodoma. Semina ambayo itakuwa ni semina tofauti sana. Ninaamini watu wa mkoa wa Dodoma na mikoa mbalimbali ambao mtafika pale, Mungu ataenda kubadilisha maisha yenu kupitia semina hii, hasa wanawake, mioyo yenu itaenda kuponywa na mtakuwa watu wa tofauti sana. Nikualike na wewe ambaye labda unatoka mkoa sio Dodoma, unatoka mikoa hata mingine ambayo iko mbali, labda Mtwara, Mwanza, Shinyanga, mikoa mbalimbali, Mbeya, Iringa. Karibisha sana na kuomba sana uweze kufika katika hii semina. Ninaamini Mungu atafanya jambo fulani katika maisha yako kupitia semina hii ambayo imeandaliwa na Nabii Richard pamoja na Nabii Angel Richard wa huduma ya Jehovah Mercy International Ministry. Karibuni sana katika TV yetu ya RUMafrica Online TV, na usisahau kusubscribe hapo chini ili uweze kupata updates zote kutoka katika TV yako ya RUMafrica. Karibu sana.